Mheshimiwa Naibu Mufti, imamu wetu wa msikiti huu, mashehe nyote mlioko hapa, ndugu zangu waumini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika ibada hii ya sala ya Ijumaa. Kisha nimtakie rehema mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu zangu, nimesimama kutoa salamu. Leo nimefarijika sana kuja kujumuika na waumini wa msikiti huu, kama alivyosema imamu wetu, shekhe wetu hapa, kwamba mimi si mgeni kwa msikiti huu. Mara nyingi nilikuwa nikihudhuria, na kwa hivyo nimerudi baada ya mzunguko mkubwa kidogo. Misikiti iko mingi hapa Unguja na Pemba, kwa hivyo mpaka urudi kwenye msikiti inachukua kitambo kidogo, lakini alhamdulillah nafurahi kwamba leo nimeweza kujumuika nanyi katika swala ya Ijumaa. Baada ya kusema hilo la salamu, basi kwa sababu nimepata fursa hii niseme mawili. La kwanza, tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumuomba aendelee kuipa amani nchi yetu.
Ya Rab.
Alhamdulillah, nasema kwenye upande wa amani, mshikamano na umoja wa watu tumshukuru sana. Sivyo tulivyokuwa. Sasa hivi ile mifarakano mikubwa ya wazi haipo. Nchi imetulia kwa maana ya amani tunayo ya kutosha, na hii ndiyo msingi wa maendeleo. Laiti tungekuwa hatuna umoja na utulivu na amani tuliyokuwa nayo, basi tusingeweza kuzungumzia swala lolote la kimaendeleo. Kwa hivyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na tumuombe, tuendelee kumuomba aijalie nchi yetu idumu katika amani tuliyokuwa nayo.
Amin.
Na baada ya kupata amani, maana yake tuna wajibu wa kuyatafuta maendeleo tunayoyahitaji katika nyanja zote. Na alhamdulillah tumepita katika kipindi kigumu. Huku tunakokwenda mwanga wa wepesi unaonekana. Wakati tunaingia madarakani ilikuwa ni katikati ya kipindi cha ugonjwa wa uviko. Nakumbuka mimi mwezi wa kwanza baada ya kuapishwa, niliapishwa Novemba, basi mwezi ule hata mishahara ilikuwa shida kuipata, na ikaendelea ule ugumu kwa sababu ugonjwa ule uliathiri kwa kiwango kikubwa uchumi wetu. Lakini kidogo kidogo tunaona mambo yanaanza kukaa sawa. Yanakaa sawa kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba angalau sasa tunaona uchumi wetu unakuwa. Uchumi unakuwa, na uchumi ukikua, uwezo wa serikali wa kufanya mambo mbalimbali unapatikana. Bado changamoto zipo, si kwamba zimekwisha, bado zipo. Na nasema zipo kwa sababu dunia haijatulia bado. Ukiacha kwamba uviko imepungua au imeanza kutoweka, lakini kuna changamoto nyingine za kidunia ambazo bado zinafanya mfumuko wa bei wa bidhaa mbalimbali kuwa mkubwa. Hivi sasa tunashuhudia bidhaa zimepanda bei kwa sababu ya hali ya kidunia. Lakini mwanga tunauona ni kwamba uchumi bado, yani nyanja za kiuchumi zinaendelea kukua. Kwa hivyo matarajio yaliyokuwepo ni kwamba inshallah mbele ya safari hali hii itapungua na tutaweza kupata maendeleo tunayoyahitaji, lakini vile vile ugumu wa maisha kwa wananchi kupungua. Ndugu zangu, tumesimama hapa kukupeni moyo na nikupeni matumaini. Sisi tuliokuwa huko tunayaona mambo yanakuwa, ni mambo ambayo yanaanza kuleta mwanga kwamba huko tunakokwenda inshallah uchumi wetu utakuwa vizuri, ugumu wa maisha utapungua, na miradi yetu ya maendeleo mbalimbali, ikiwa ya afya, ikiwa ya elimu, ikiwa ya maji, ikiwa ya barabara, tumeshaanza kuona kwamba yanawezekana yote kufanyika. Na Ombi langu kwenu, tuendelee kuiombea nchi yetu na muendelee kutuombea sisi viongozi wenu. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuyatimiza yale ambayo tumeahidi. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuyatimiza yale mnayoyatarajia. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kudumisha amani tuliyokuwa nayo ambayo ndio msingi wa yote mengine tunayoyataka. Leo ilikuwa niseme hayo machache, lakini kubwa nimesimama kwa ajili ya kutoa salamu kwenu. Nimefarijika kusali pamoja na ninyi swala ya Ijumaa, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, basi tuombe dua atufikishe mwezi wa Ramadhani, tukutane tena kwenye sala zetu za ibada za Ramadhani kama kawaida.
Ya Rab. Amin ya Rab. Amin ya Rab.
Baada ya kusema hayo, nikushukuruni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam. Kwa heshima yako Mheshimiwa Rais, nimesimama tena.